Simba tulikuwa kwenye mfumo wa makocha. Sasa tumeondoka kwenye mfumo wa makocha, tumekuja kwenye mfumo wa meneja kama Ulaya. Tutakwenda na mpira wa kisasa. Kwa nini nasema asilimia za Matola ni chache? Kwa sababu huu mfumo ukishatiki, tunamkabidhi Matola hii nafasi kwa 100%. Yaani yeye ndo atahusika kwenye usajili, yeye ndo atahusika kwenye kila kitu pale.
Matola huyo.
Matola. Na ndio maana hizi kelele zote unazoziona umsikii kocha letu likiongea, kocha la boli Pira Tola.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, twende taratibu. Kwamba Matola atakuwa kocha mkuu, alafu Zela Matatu litakuwa kocha msaidizi, litakuwa meneja wa timu. Alafu unasema ni kama Ulaya. Lakini tukiangalia pale Ulaya, let's say Manchester City, tukimzungumzia labda Pep Guardiola, yeye ndo meneja na yeye ndio kocha na yeye ndo anasajili. Kwa hiyo hamuoni kwamba mtakuwa ni matumizi mabovu ya rasilimali mnayafanya?
Brother, kwanza swala la klabu kuwa na mameneja wengi hiyo inapoteza kiramani kidunia. Umeelewa? Na ndio maana Simba tumeamua kuingia kwenye mfumo direct wa meneja. Umeelewa? Tumemfanya Pantev kuwa meneja mkubwa wa klabu, sawa, akiwa na wasaidizi wake. Umeelewa? Mfano mzuri nani huyu Dabo alivyokuwa pale Azam. Walikuwa wanajua kama Hussein Dabo ndio kocha mkuu wa Azam, lakini walimtangaza yule msaidizi wake kuwa kama kocha mkuu. Si umeelewa? Ndio ilivyo.
Na jahazi likaenda. Sasa kwa nini na nyie msifanye hivyo kwa Matola?
Sasa Matola amebaki kuwa kama kocha mkuu, lakini bado nafasi yake anaishika meneja mkuu wa klabu ambaye yeye ndio ana maamuzi mpaka ndani ya pitch.
Sawa, ngoja tuende hivi. Yaani kwamba Matola ndio ana veti. Alafu huyu meneja mkuu kuna vipengele vidogo anahitajika ili aweze kusimama kama kocha mkuu kwenye timu, si ndivyo? Alafu wakati huo huyu mwenye vyeti ambaye ni Matola mnataka muweke akae nyuma, alafu meneja ambaye hana vyeti akae fronti ampangie Matola. Je, hii inawezekana? Yaani ipo hivi, mtoto wa darasa la 7 ampangie mtoto wa form 1. Bana, hiki kinafanyika, hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi. Nyie mnaona mpo sahihi?
Nikuweke usawa kwenye uelewa kidogo. Hapa watu wengi wameshindwa kuelewa. Ukifuatilia vizuri mpira huwa kinachomfanya Sky pale Pantev ni vyeti tu. Si umeelewa? Lakini ukifuatilia CV yake, sawa, Ukifuatilia aina ya brain yake ya mpira ni kubwa. Si umeelewa? Ni kubwa kulingana hata na kina Pep Guardiola, kulingana na kina Jurgen Klopp, si umeelewa? Ni kubwa brain yake, na ndio maana sisi hatukuchukua vyeti. Si umeelewa? Kuna watu wana vyeti vikubwa, sawa, lakini elimu yao kiakili ndogo. Si umeelewa? Amekuja hapa Abdelhak Benchika. Hivi Benchika alikosa nini? Ame vyeti vimekamilika, vyeti vyake, ana CV kubwa. Alikuwa ni kocha ambaye ana CAF Cup. Si umeelewa? Ana kombe la shirikisho, amekamilika. Si umeelewa? Lakini hakutupa kile kitu ambacho kwa sisi tunakitaka. Simba kitu ambacho kwa tunakitaka ni lile pira Pantev.
Pira tatu.
Ile kaka ni ramani ya mpira.
Pira vipuli.
Wakati anatoka kule, alivyotoka kule Gaborone alikuwa na tatuu ya chata la Gaborone. Sasa hivi haipo, kaeka unyama. Si umeelewa kwamba hii sasa nakwenda kiramani ya mpira wa unyama wa Simba. Sasa mpira wa Simba tutakuwa tunacheza vipi? Nimefuatilia mimi, unajua mimi sio mtu wa kukaa tu nani kupiga piga kelele. Mimi nimeingia front.
Zela data.
Nimeenda mpaka Bunju pale mazoezini kabisa. Na hata wewe ukipata nafasi njoo pale ndugu yangu. Mimi najua waandishi wa habari pale sisi unajua sisi hatuna vipengele bwana. Pale mnaingia tu kama nyumbani. Yule bwana ukiangalia ile tizi linalopigwa pale, utafikiri anataka kwenda kubeba Club World Cup.
Haijaitokea duniani hapa.
Mimi nimeshangaa Wydad walihangaika na kocha wakasajili kweli kweli. Yule kocha alikuwa mtu, yule meneja. Yule kama ndo angempa ile Club World Cup, mbona Chelsea asingebeba ile kombe?
Mapema vibaya mno.
Ile Chelsea kwa anatoka mapema tu. Yule mwamba kwanza anakula nao tizi wachezaji. Waulize Minuno anafanya hivyo.
Hafanyi. Yule Minuno hawamtaki sio kwa sababu eti sijui mpira hachezi vizuri sijui matokeo. Yule hawamtaki kwa sababu yule ni mjeuri muda wote. Wewe kocha gani muda wote kanuna? Haya, wakwao si ana CV, si ana vyeti, anafanya nini mpaka sasa hivi? Yuko kwenye kikaango muda wote unasikia tu taarifa kwa umma. Juzi baada ya Mbeya City nilikaa mpaka saa 9 za usiku nasubiria taarifa kwa umma sioni.